Yaani ukisoma kitabu Nikah kwa Sahih Bukhari, Fathul Bari, hautakuwa na shaka kwamba kuacha kuoa ni Ukristo. Sikilizeni hadithi. Mtume anasema aje sallallahu alaihi wasallam? Anasema man kana musiran falam yankih falaysa minna. Mtu mwenye kuwa na uwezo wa kuoa hakuoa hayuko pamoja nasi. Akhrajahu ad-Darimi wal Bayhaqi min hadith ibn Abi Najih wajazama bi annahu mursal, akasema kama ni mursal. وقد أورده البغوي في معجم الصحابة وحديث طاووس. حديث طاووس، حديث طاووس ni ile hadithi ambayo Umar alimwambia, qala Umar ibn al-Khattab li Abi Zawad. Isha ilikuwa kwenye kitabu chao, isikie vizuri na wewe uwafikishie watu, zinukuliwe hizi wafikishiwe sasa watu wa Ulaya ambao wameathirika na wazungu na watu wa Afrika wachache. Umar ibn Khattab anasema, anamwambia Abi Zawad, innama yamna'uka min at-tazwij ajzun au fujur. Ukimwona mtu hataki kuoa ni mmoja katika mawili, hamna la tatu, la thalitha lahuma. Umar ndo anasema ukimwonaga mtu hajaoa, hataki kuoa, hataki kuolewa, ni mmoja katika mawili, hakuna la tatu. La kwanza Umar, ajzun, ameshindwa, bakhili. Mtu akishindwa kuoa ni bakhili tu, anaogopa mwanamke atakuja kula hela zake, anaona hela yake. Hilo ndio la kwanza. Ukimwona mtu anashindwa kuoa, amekawia kuoa, anapenda pesa sana, ni bakhili sana, ameshindwa kuoa. La pili Umar, la pili ni libaya zaidi, au fujur, muovu. Muovu. Kwani ni akiosa anakuwa anajifunga kamba, anataka ajipe uhuru. Hakuna la tatu. Huyo ni Umar. Akhrajahu Ibn Abi Shayba wa ghayruhu. وقد تقدم في الباب الأول الإشارة إلى حديث عائشة. Inakuja hadithi ya Aisha, Mtume anasema an-nikahu sunnati, kuoa ni sunna yangu, ni mwenendo yani. Sisemi hapa si dalili kama kuoa sio wajibu. Hapa maana yake kuoa ni mwenendo wangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayeacha mwenendo wangu wa kuoa hayuko pamoja nami. Unajua maana hauko pamoja na Mtume? Unajua maana yake? Mtume hakusaidii siku ya Kiyama. Hatukwambii kama uko kafiri. Ukiacha kuoa hauko kwenye mwendo wa Mtume. Siku ya Kiyama Mtume hautakuwa katika wale watu Mtume atakusaidia kuingia peponi. Sasa acheni kujifananisha na mtume wenu, muendelee kujifananisha na wazungu. Tena na wazazi wanakuwa na support watoto zao katika hili. Tena wazazi wenyewe alhamdulillah wameishi Afrika kwenye jamii za Kiislamu. Haya wanayajua. Hao watoto zao huenda tuwape udhuru, wamezaliwa huku mfano, au wamekuja wako wadogo hawajui haya. Sasa utaulizwa wewe mzazi na wewe siku ya Kiyama. Na ndio maana Mtume, ndio maana Umar bin Khattab akasema radhiallahu anhu, wakibali watoto zenu na binti zenu waozesheni, kama mfanye hivyo mtakuja kuchangia madhambi nao siku ya Kiyama.